Yes. Basi kama kawaida tunaendelea na mafunzo yetu. Nafikiri tumekwisha jifunza video clip nyingi vinavyohusiana na mafunzo ya Forex. Lakini sasa kuna video nyeti chache sana ambazo zimebakia, na kwa wewe ambaye ulikuwa na dukuduku au ulikuwa unajaribu kuishi kwa kugesi kuhusiana na biashara hii ya Forex kwamba Forex ni kitu gani. Lakini nafikiri baada ya kufuatilia video vyangu hivi kwa umakini zaidi, basi unaweza kuwa umeongeza maarifa au umepata ufafanuzi kwa namna moja au nyingine kuhusiana na video vyangu vya Forex vilivyokwisha kutangulia. Sasa katika clip hii nitakwenda kuelezea au kutoa ufafanuzi baadhi ya vipengele vya msingi sana vinavyohusiana na platform hii. Kama nilivyokwisha kuambia hapo awali kwamba biashara hii tuna trade kwa kutumia platform maalum inaitwa MetaTrader 4. Kwa hiyo hii MetaTrader 4 tutakwenda kuangalia inapatikana wapi na inafanyaje fanyaje kazi. Basi ni kupitia hivyo vipengele ambavyo nitakwenda kuvitolea ufafanuzi. Kama tunavyofahamu, tunaposema platform tunamaanisha pia ni program. Program kama program, sidhani kama kuna mtu anaweza kutumia program mpaka akamaliza, isipokuwa kuna vile vitu vya msingi ambavyo tuna vitumia ambavyo vinatusaidia pindi tunapotaka kufanya kazi zetu. Kwa hiyo nitaelezea baadhi ya vipengele vya muhimu sana ambavyo ukivimaster tu hivyo basi utakuwa na uwezo wa kuplace order au utakuwa umeelewa kwa kiasi platform hii ya MetaTrader 4. Sasa hii platform ya MetaTrader 4 hii yenyewe inapatikana kwa broker huyo ambaye utakayemchagua. Ndani yake kuna option ya kudownload platform, basi utadownload kule, na huko huko pia kwenye account yako ya broker ndiko utakapoweza kufungua account. Demo account na real money vyote vinapatikana kwa broker. Unaweza kufungua demo account hata 100 hata ngapi, ni wewe mwenyewe tu. Na pia real account hivyo hivyo, kila unapofungua inakubali. Sijaona limit ya real account, lakini kila unapotaka kufungua real account na inakubali, na kila unapotaka kufungua demo account inakubali. Basi nitakwenda moja kwa moja kwenye platform ambaye nilimchagua Templar kwa haraka haraka. Templar ni broker. Nitaingia kwenye account yake moja kwa moja ambako huko nitakuwa na uwezo wa ku-access hii program ya MetaTrader 4. Nakuja hapa kwenye member area na click. Kufuata tena hapa member area. Basi kwa kuwa nilikuwa sija log out, imefunguka moja kwa moja. Na huu ndio muonekano wa account hii kwa broker kama hivyo unavyoona, na hizi ndio menu kuu kwa wewe mzoefu wa kutumia site. Kama umekwisha kutembelea site mbalimbali, basi vitu kama hivi havikupi shida. Kwa mzoefu yoyote kuweza kutumia kompyuta anaweza kaelekezwa tu namna ya kufungua hii kwenye simu kwa kutumia simu tu, wala mna shida. Basi moja kwa moja mimi nitakwenda kwenye my account. Nikienda my account, nina open new account, demo account ambayo ndio nitakayoitumia. Hizi ni account zangu. Nina create new account, kuja hapa, hapa kuna demo. Kama ni live account nakuja hapa kwenye live Universal FX, lakini kama ni demo account basi na click tu hapa, nina create demo account, hainaga shida kama hivyo unavyoweza kuona. Na hiyo ndio account yangu ya demo ambayo ni mpya. Unainakili kwa makini, na lakini pia itakuwa imeshatumwa kwenye email yako ambayo utakuwa umeingiza.
Password ndio hizo. Basi baada ya zoezi hilo, hatua inayofuata nyingine nyeti ni kwenda moja kwa moja kwenye platform na kuidownload. Unakwenda moja kwa moja kwenye platform yako na download. Nakuja hapo kwenye downloads. Nakuja kwenye platform. Sasa kuna platform kwa ajili ya operating system mbalimbali. Wewe kama unatumia kompyuta ambapo unatumia Windows, basi unaweza ukapakua hii hapa moja kwa moja. Ukiangalia hapa hivi na download hapa chini. Basi baada hapo ikiwa tayari, nina minimize, ninaenda kwenye sehemu ya downloads naangalia. Iko hapo tayari. Kwa ninachokifanya mimi ninaiweka kwenye desktop kama hivyo unavyoweza kuona. Hii ndio setup yenyewe. Basi una install, bonyeza next. Hii platform ikiingia inaingia na kitabu chake kama hapo hivi uliweza kuona, kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na kukusaidia wewe. Kwa hiyo utakapomaliza kuingiza hapa, kuinstall program, basi utaingiza ile demo account. Basi kama hivyo unavyoweza kuona program ambayo umeinstall ndio hii hapa, ambayo tutakwenda kuangalia baadhi ya vipengele vya msingi ambavyo tunaifanyia kazi pindi tunapofanya analysis. Na hii ndio MetaTrader 4. Hapa imeandikwa Templar FX, maana yake nimedownload kupitia broker Templar. Kwa moja kwa moja nitaifungua ili nianze kuifanyia kazi. Nasubiri load, kimaliza niingize password na hiyo username ambayo nimepewa. Basi baada ya hapo ninakuja next. Kisha kuja next, ananipeleka kwenye sehemu ya ku login an account. Hapa kuna new demo account, hapa kuna real account. Ninachokifanya mimi ninaondoa hii tick hapa. Nina select hapa. Nina select kwenye new demo account, nakuja na select hapa. Baada hapo ninaingiza password ile ambayo nimeonyesha hapa tulifungua mfano, ambayo kuna 30, hiyo ni login 1679 na password pia. Basi baada hapo nabonyeza finish. Sasa tukija hapa tayari ananiambia akaunti ipo. Kwa hiyo nikija hapa palipoandikwa Templar FX Trader, kufuatisha kasa yangu utapaona chini kuna account.
Add account, kwa kama utafungua account hata kama ni 5 au 4, basi zote utakuwa unaziadd hapo. Utakuja tu hapo, uta double click, kifunguka, utaingiza account yako nyingine, utaweka password yako, utalogin. Ukilogin zingine zitakuwa zinapangana tu hapo kama hivyo unavyoona. Huu ndio muonekano wako wa platform kwa mara kwanza unapofanyia installation, na hii ndio MetaTrader 4. Sasa hapa anatuambia ni pair Euro USD, time frame masaa 4. Hii ya chini anakuambia USD CHF. Kwa hiyo nina pair nne tu, moja Euro USD, ya pili hapa USD CHF, ya tatu GBP USD na ya nne USD JPY. Sasa wewe kama wewe ukiwa mjuzi wa hii platform utakuwa na uwezo wa kuongeza pair zaidi ya hizo, kwani pair ziko nyingi. Ukija hapa unaweza ukaziona hizo zote ni pair, na bado hazijakomea hapo tu. Kwa hii ndio platform yako. Sasa jambo la kwanza kabisa kabla hatujaenda popote ni eneo ambalo tunalifanyia kazi. Hapa tumeona kuna hizi pair nne. Hii hapa GBP USD. Sasa nina select mojawapo. Nikisha select mojawapo nina ambaye ni Euro USD, ninaanza kufuta JPY USD, ninaitoa GBP USD ninaitoa, alafu USD CHF ninaitoa. Nikishaitoa hapa nimekuwa na platform moja tu ambaye ni ya Euro USD, na hapo lot size inayosoma ni moja kama hivyo unaweza kuona. Na hii ndio ile balance yetu ya demo account ambaye ni dola 1000 kama hivyo unaweza kuona. Sasa ina muonekano wa namna hii. Nimeamua kuchukua pair moja kwa ajili ya kuifanyia mazoezi, lakini baadaye pia nitakuonyesha ni kwa namna gani unaweza kaadi hii pair. Sehemu ya kwanza kabisa ya kuanzia ni kuadd pair. Nakuja hapa, nakuja kwenye FX, nakuja hapa. Tayari ni pair ya pili nimeiadd. Nakuja tena hapa, kuja kwenye FX, utaongeza tena ya GBP USD, nitaadi hii hapa. Kila pair na inakuwa na time frame ya saa moja. Nakuja tena ukitaka kuadi nyingine unakuja hapo, unakuja kwenye FX, unakuja hapo. Sasa utaendelea tena kuadi nyingine. Naweka mifano mingi ili uweze kunielewa. Euro USD na add, nakuja tena nyingine USD JPY imejirudia, unaweza kai close ukaweka nyingine. Sasa huu nilikuwa ninakuonyesha mfano wa kuadi. Baada ya hapo, hizo ni pair za fedha za kawaida. Hapo tukija hapa kwenye commodities, kuna hii hapa Hapa kwenye CFD kuna IBM, alafu tukija kwenye commodities penyewe pia iko hiyo hapo gold. Sijapenda iwepo tu hiyo. Lakini pia unaweza ukaja hapo kwenye IBM ukaja ukaklik ukasema show all. Sasa ukisema show all, maana yake hapa patakuwa na jumla ya pair zote unazozihitaji. Tazama kwa makini hii vertical scroll bar yenye upande wa kushoto kwako. Hii hapa kuna jumla ya pair zote ambazo wewe utachagua ni zipi utakuwa unaingia nazo sokoni. Nimesha kuonyesha namna ya kuadi. Baada hapo, kitu kinachokuja kingine ni namna kuweza kukuza hizi graph. Hapa ukija kuna alama ya kujumlisha hiyo, una zoom. Hili graph lako liko kwenye bar graph na sio line graph. Kwa inabidi ubadilishe iende kwenye candlestick. Unakuja hapo. Hapo tayari unaona hapo kwenye candlestick. Hii hapa ni line graph. Tulishajifunza kule nyuma mambo ya line graph na bar graph. Sasa hivi ni kwenye ulingo wenyewe wa mieleka. Kija hapa kuna hiyo bar graph, kija hapa kuna hiyo candlestick, kija hapa kuna hiyo line graph. Lakini sisi tunapenda candlestick ndio nzuri katika kufanyia utafiti. Utaendelea kuzoom mpaka hapo, lakini pia utaendelea kuzoom tena kupunguza kubwa kama hivyo unavyoweza kuona. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kubadilisha rangi na muonekano wa hii graph yako, na huku na kuona ndo fluctuation zinakofanyika. Ukitaka kubadilisha rangi na muonekano wako, una right click hii sehemu yenye wazi, unakuja hapa kwenye properties, kuna sehemu hapa ya color, hapa common. Unaanza kwenye color. Kwenye color unakuja kwenye candlestick, ile bullish candlestick ya kupanda tutaitafutia rangi. Unaweza ukaweka blue, blue hii hapa, au dark blue. Mimi naweka blue kama hivyo unavyoweza kuona, na hii bearish candlestick nitaweka nyekundu. Nita click, tayari candlestick zangu zitakuwa zimebadilika rangi. Kwa hiyo ukitaka kuzoom utaziona vizuri. Hapa nimezoom mpaka kufikia mwisho, na unaweza kuona trend kwa kuliona soko katika uwanja mpana zaidi na ukapata matokeo sahihi. Basi size nzuri ya kuweza kuona wewe na kufanya analysis ni hii hapa. Hapo umefanikiwa kuzoom. Kitu kingine, kama utahitaji kubadilisha time frame, lakini kabla sijaenda kwenye time frame, hapa hapa kwenye background ninaendelea tena nataka nibadilishe background labda iwe nyeupe, nakuja hapa kwenye common, nakuja chart foreground, nakuja kwenye color, background hapa naweka nyeupe, naweka white. Nikiweka nyeupe hapa, huku hatuwezi tukaona vile viwango vya bei upande wangu wa kulia huku hatuwezi tukaona bei. Itabidi ni kwa kuwa ilikuwa ni nyeupe, nyeusi kwa nyeupe, sasa hivi itabidi huku niweke nyeusi, nyeupe kwa nyeusi. Kwa Huku maandishi itabidi italazimika nibadili rangi, background white, hapa inabidi niweke black ili kuweza kuweka ile balance. Ukiangalia sasa unaona hizi pair zako zilipo huku, bei, price, unaona. Na huu ndio muonekano wako wa platform kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini mimi nitataka niendelee nitadili zaidi na rangi ile ile nyeusi. Hapa naweka nyeusi hapa, alafu hapa naweka nyeupe. Yeah. Lakini pia kuna vibox hivi vidogo vidogo, hizi grid ukitaka kuzitoa kwenye hii platform yako utakuja hapo, utaklik tena properties, utakuja kwenye common, atakwambia utaondoa hii tiki unaiona hapa. Ukiondoa hii tiki, platform yako itakuwa ina muonekano mzuri na kupendeza kama hivi unavyoweza kuona, na utakuwa na uwezo wa kufanya analysis vizuri ukiondoa hizo grid. Sasa pale nilipokuambia hili eneo unaloliona hapa ni kuseli na hapa ni kubai. Hapa ni Euro USD, hii ni pair Euro USD hii hapa. Hapa chini ukibonyeza mbele kuna USD CHF ambayo hatujaifanyia nani, hatujatengeneza grafu yake kama hilo. Kwa hiyo nitatumia hii moja tu kama kuelekeza. Ukitaka kutengeneza kila pair huku basi utapitia tu hizo. Hii ndio lot size. Hiyo ndio lot size unayoiona. Tunaposema lot size ya moja, hii ni standard lot size. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha lot size utabadilisha tu kama kawaida, either kwa kushusha kulingana na mtaji wako ulivyo. Itashuka mpaka kule chini kabisa 0.01 ambayo ndio kiwango cha chini kabisa cha lot size, micro lot size. Hapa kama utakuwa umefuatia video vyangu kuanzia mwanzo mwisho, nafikiri kipande hichi hakitaweza kukupa shida. Na hii ndio lot size, na hii ndio pair euro against USD. Maana yake euro ni base currency na hii USD ni quote currency. Na hii unaiona hii ndio exchange rate ambayo ina run kwa muda huo, ambayo iko sawia na huku kwenye fluctuation. Unaona kama hivyo unaweza kuona. Na hizi ndio pair zako. Ngoja nitanue ili uzione vizuri. Unaona hapa unavyoona ni bids na hapa ni ask. Hizi ndio pair. Tulishajifunza sana maana bid ni nini na maana ask ni nini, na hapa ndipo penye tunaweza tukasema broker anapoweza kupata faida, kwa sababu ndio penye spread. Spread ndio tofauti kati ya bei ya kuuzia na kununulia. Unaona, tunaendelea na platform yako mdogo mdogo, walau ikusaidie sehemu moja hadi sehemu nyingine, upate mwanzo mzuri wa kuanzia. Time frame zimepangana hapa. Kuna time frame hizi kuu, kuna hii ya dakika 1, kuna hii ya dakika 5, na hii ya dakika 15, na hii ya nusu saa, na hii ya lisali moja, na hii ya masaa 4, na hii hapa ni ya siku moja, na hii ya wiki, na hii ni ya mwezi. Sasa hii time frame utatumia time frame na kulingana na wewe mwenyewe unavyoweza kulichambua soko lako vizuri. Sasa kila time frame utakapobonyeza na muonekano wa grafu utakuwa tofauti. Ukibonyeza dakika moja, grafu lako linakuwa na nature ya namna hii, na fluctuation inakuwa kubwa kulingana time frame yake imekuwa ni ndogo, lakini movement ya people na momentum ya price ni ile ile. Sasa kila candlestick moja unayoiona hapa inawakilisha dakika moja. Unaona hapa ndo hizi ndo fluctuation, graph linapanda na kushuka. Ukisikia fluctuation ndio hiyo.
Na nafikiri hapa market inafanya retest kidogo, na hata ukipima kwa kutumia Fibonacci retracement, unaweza kugundua hii ni sehemu ambapo market ina fluctuate. Ukija kwa dakika 5 unakutana na kitu cha namna hii tena, muonekano wako wa graph kama ulivyo. Ukija kwa dakika 15 muonekano wako wa graph ni kama hivyo, unaonyesha kama ni uptrend fulani hivi. Amazing. Ukija kwenye nusu saa graph lako linaonekana katika muonekano wa namna hii, lakini muonekano wa graph haumaanishi kwamba utapoteza thamani ya pip au ya fluctuation. Ukiplace order hata kama ni kwenye mwezi, kiasi cha faida utakachokipata ndio hicho hicho na kiasi cha loss utakachokipata ndio hicho hicho, sawa sawa na time frame nyingine, kulingana na wapi ulipo take profit, kwa sababu fluctuation yenyewe ni constant. Ukija kwenye saa moja grafu lako itaonekana katika nacha hii. Ukija kwa masaa 4 ndio hivyo. Ukija kwenye siku ndio kama hivyo unavyoona. Ukija kwenye wiki ndio kama hivyo unavyoweza kuona, na ukija kwenye mwezi ndio kama hivyo unavyoweza kuona time frame ya mwezi. Kumbuka candlestick moja haiwezi kaisha mpaka mwezi ukamilike. Kwa hiyo time frame ukichagua ya wiki, maana yake candlestick moja itawakilisha wiki moja, mpaka wiki kisha basi ndio inaingia time frame nyingine. Ukiweka day hivyo hivyo. Kwa hiyo candlestick itabadilika kulingana na ule muda ambao umepangiwa. Ukisema masaa 4 basi kila baada ya masaa 4 candlestick nyingine itazaliwa. Sasa tukija hapa kwenye masaa 4 hapa, hizi nyekundu unazoziona hizi ni bearish candlestick zimeshuka. Kwa kutoka hapa hii inakuwa ni bearish candlestick kama hivi unaweza kuona, na hizi za blue ni bullish candlestick. Kwa hiyo hizi za blue ziko kwa ajili ya kubuy na hizi zingine ziko kwa ajili ya kusell. Tutakuja tuzielewe zaidi pindi tutakapoendelea kufanya analysis. Hii ninakutumia kama video ya mwongozo kwa wewe ambaye ni beginner kabisa wa biashara hii ya forex. Sasa sehemu nyingine iliyoweza kubakia hapa ni kuangalia ni wapi pa kuweza kuingilia sokoni. Order na place wapi? Hapo ukibuy kwa mfano, ukija ukiplace order yako hapa, unaweza kuingia sokoni moja kwa moja kama hivyo umeona. Lakini umeanza, lazima uanze na loss kwa sababu broker hapa ndipo anapochukua pesa yake. Ukiongeza lot size kidogo, ukiplace order, loss yako unaweza kuona imeongezeka. Hii huku chini imeanza na loss ya moja ukilinganisha na ile ya kwanza. Ukiendelea kuweka lot size kubwa, ndivyo unavyoanza na loss kubwa. Nina buy hapo, ninakuonyesha mfano tu. Ukitaka kufunga order unaweza kufunga manually kama hivyo.
Incoming mail.
Nimefunga na loss, zile dola zangu zimepungua. Nilikuwa nakuonyesha mfano. Ukitaka kusell pia na sell kama hivyo. Hapo utalazimika sasa utake profit na uweke sehemu ya ku stop loss. Inakuonyesha tu hiyo ni namna ambayo ya inside the market, lakini njia nzuri ya kuingia sokoni unakuja hapa. Hapa unachagua, hapa unaweka sehemu ya hapa kuna pair kwanza, unachagua pair unayotaka kuingia sokoni.
hapa. Pair zote ziko hapo. Kwa mfano sisi tu ni Euro USD hiyo hapo. Lot size unachagua hapo, kama ni 0.01 ni hapo. Stop loss unapiga hesabu zako vizuri ni hapo. Take profit ni hapo, kama utabuy au utasell nitakuja nikuelekeze vizuri kwenye clip inayofuata. Nafikiri ndio itakuwa ya mwisho kwa upande wa haya mafunzo. Kitakachofuata hapa nitatumia clip nyingine ya mwisho kabisa ya kunanili ya namna wewe kuweza hatua za kufanya analysis. Market execution maana yake ndio ile ile kuelekeza. Instant to the market ni maana yake unaingia sokoni kwa thamani ya pesa iliyoko muda huo. Pending order ni zile order ambazo unatarajia baadaye. Hapa kuna buy limit, kuna sell limit, kuna buy stop na sell stop. Tutakuja tuzione hizo. At price ni pale mahali ambapo unataka uingilie sokoni, alafu baadaye ndipo utakapokuja hapo utaseti tarehe yako ya expire date. Hizo zote ni sehemu za wewe kuweza kuingia sokoni. Kumbuka kama uta place order yako, na ni vyema uweke take profit na uweke stop loss na uzingatie risk management vizuri. Sasa bado tunaendelea na hili graph letu kulichambua. Ukitaka kupima umbali wa pip, kwa mfano ulikuwa umesell hapa, mtu aliyesell hapa eneo hili la hapa akaja akaweka take profit eneo hili la hapa, je, atakuwa amechukua pip ngapi? Kwa hiyo unakuja hapa una drag, una drag, una drag mpaka kufika hapa, ananiambia ni pip 168. Hii saba unayoiona huko kwanza imeanza 24 mkwaju 1687. Sasa hiyo saba ni sio pip, hiyo ni pipette. Alafu hiyo moja point hiyo ndio value ambapo market ilikuwa imefikia hapo. Kwa hiyo kama mtu alikuwa amesell tayari angepata faida ya pip 20, pip 168. Sasa ili faida iweze kuwa kubwa itakuwa determined na lot size utakayoiweka. Sasa unataka uweke indicator, unakuja hapa au unakuja kwenye insert indicators, custom, unakuja kwenye RSI hapa au MACD. Baada ya hapo kuja kwenye RSI. Hapa kuna setting mbalimbali ambazo unaweza ukaseti kuhusiana na hiyo. Basi baada hapo una place kitu cha namna hiyo. Hii ndio RSI unaweza kuiona. Unaona? Basi baada ya hapo unaweza kuweka indicator zaidi ya moja. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa au insert. Sasa kama ni Fibonacci extension au Fibonacci retracement, kwa hiyo utachora, utaweza kuona kitu cha namna hiyo. Ukitaka kubadilisha rangi hapo unabadilisha. Ukitaka kuitoa na double click unaifuta.
Basi baada hapo kuna alama mbalimbali unaweza ukaziweka. Kwa mfano stop sign, unaweza kaweka hapo, ukachukua alama nyingine labda hii. Kuna alama mbalimbali pia unaweza kutumia zitakuongoza wewe kuweza kufanya analysis. Kuna down arrow, let's say hapo. Kuna up arrow kama hivyo unaweza kuona, lakini pia unaweza ukatoa kama hivyo. Hivyo unaweza kuona pia unaweza ukachora trend line. Mstari wa trend line ni huu hapa. Unaweza ukachora trend line yako mpaka huku. Lakini pia inawezekana huu mstari hutaki ufike mpaka huku, basi una double click, unakuja trending parameters, unakuja parameters, unaondoa hii clay. Ukiondoa hii clay, mstari wako una uwezo wa kufupisha ukakaa katika muonekano mzuri wa namna hiyo. Pia mstari huu una uwezo wa kubadilisha rangi au ukabadilisha size ya unene. Unaweza ukabadilisha kwa namna yote unavyotaka, lakini pia unaweza ukaigawanya. Mstari huu pia unaweza kuboresha ukawa mnene. Ninachokuelekeza mimi ni namna tu ya kuweza kwa hiyo unaweza ukaseparate show separate, show period separation, period separation kama hivi unaweza kuona, unaweza ukaseparate.
Unaweza ukachora mstari wa kuonyesha price ilifika wapi. Kwa hii platform unaweza ukacheza nayo kwa namna unavyoweza wewe. Unatoa, unaona jamu imezidi. Sasa hapa ndo pale pa kuplace order. Utachagua market execution nini hapa. Uki double click hapa kwenye hii, ukiklik mara moja account iko hapa. Zimejipanga namna hii. Time frame pia unaweza kuona kama hapo. Trade account history ni hapa, itakuonyesha historia yako yote. Kama hivyo unaweza kuona. Basi ile tunasema lot size ndio hii. Ndio hapa unaweza uka adjust kwa kusogeza hivi au kwa kushusha huku. Kwa kadri unavyozidi kuweka lot size kubwa ndivyo unavyozidi kupata profit kubwa, na hali kadhalika soko likienda tofauti na wewe ndivyo utakavyoweza kupata hasara kubwa. Nimejaribu kuonyesha hii platform kama ukitaka kuongeza account utakuja hapa, utaklik, utaongeza account, utasave, zitakuwa zinajipanga tu zenyewe. Kwa unaweza kusema full screen, kaona nani yako ilivyo. Kaendelea kushusha, ukaja tena hapa kwenye view, kija tena full screen, kuna hapa. Kwa hiyo hili ndilo eneo la faida. Utakapoona ukiplace order zako let's say na buy zinapangana hapa na buy, labda una sell, unaweza uka right click, ukaja hapa kwa modify order. Kama ukuweka stop loss unaweka, na kama ukuweka take profit unaweka baada ya kuplace order. Kwa hiyo ni sehemu ambapo unaweza ukafanya hivyo. Unafuata tena pia nyingine hivyo hivyo, una double click. Kila unapoanza unaanza na loss, kwa sababu broker yeye ndio anachukua chake mapema, na ndio faida yake kubwa ilipo hapo. Mbali na kwamba anaweza akafanya manipulation nyingine ikiwemo kuhamisha order yako, lakini order yake mahali ambapo anatarajia kutake profit ni hapo. Basi baada hapo naweza nikafunga tu hizi.
Ukitaka kuona vizuri unakuja hapa view, unaweka full screen. Basi hapo utakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi vingi kwenye hii platform hii. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshapata mwanga wa kutosha namna ku login na namna ku log out. Basi huu ni mfano tu wa maelezo machache kuweza nikwambie tu, huu ni mwongozo tu wa wewe kuweza kutumia platform. Hii platform ina mambo mengi. Kuna Fibonacci retracement, Fibonacci extension, namna kuchora ile mistari, high of a day, low of a day. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya na kuchora ile mambo mbalimbali. Basi endelea tu kusubscribe, endelea kufuatilia channel yangu, tutakuwa pamoja tu. Basi nitaendelea kuboresha kipengele hichi cha features, platform features kwa kadri pale nitakapoweza kupata nafasi kwa kutupia video moja moja ya kufanya maboresho au kwa yule mtu atakayehitaji. Kama mtu atakwama, basi mawasiliano yangu yapo, atawasiliana na mimi, basi tutasaidiana. Basi kipengele kinachofuata ni nitakuelekeza namna ya kuweza ku place order, kuingia sokoni na kutoka sokoni.